Chairman, sikiza. Kama unataka kupiga siasa usinini, wewe kaa tupiga siasa ya upasta.
Ya umasikini.
Sisi tunapiga siasa to benefit. Hata wale wenye tuna support wako kwa maziwa. Sisi tuwezi kaa kwa gunia, lazima tuwa support hata sisi watu support. Unafikiria kuongea hapa ni rahisi? Mr. Speaker, naanza na hii mada ya Oburu. Mr. Speaker, naongeanga hapa kila siku nikiongeleza huyu mzee. Mnasema mara mimi sipendi huyo mzee. Just imagine huyu mzee alijitangaza yeye ndio party leader wa Jaluo wa ODM. Tena yeye ndio youth leader. Saa hii leo ametangaza bado anaenda kusimama kiti ya senator pale Siaya. Mimi nadhani kiti ya Siaya ni kuanzia 30 years ikienda hadi 50 years. Ukifika 70 years unafaa uvai president. Mimi nashindwa president. Mimi nashindwa.
Kuna kwani katiba inasemaje?
Mimi nashindwa, just imagine Oburu. Bwana, watu ODM. Kumbe hamuna agenda. Mimi Wajaluo walikuwa wanaenda kwa serikali wakaenda kubargain 2027 wakae kwa table. Bargaining power. Sasa hiyo wameenda kubargain, wanataka tena senator. Kumbe nyinyi mnataka nini? Ile power ulikuwa unalia, ulikuwa unataka power gani? Ulikuwa unataka power ya senator. Mr. Speaker, wacha niwaambie kwa fupi Wajaluo na Waluhya wenye wako hapa na Wakamba, Wakenya wote. Oburu hata senator ya Siaya atachukua. Unajua Oburu huyu 2022, Oburu hakupita senator. Oburu alipiga kura na akashindwa. Wakati alishindwa aliambia Raila Amolo Odinga asipompatia akwe ticket atajinyonga. Atajinyonga. Ndio Raila akaona hakuna haja brother yake mkubwa ajinyonge, wacha mpatie ticket. Sasa raundi Raila yuko mwenye anakubeba mkono. Na utabidi tu ujinyonge ufuate Raila. Ndio tunakwambia kwa free. Mimi nataka niambie Gladys Wanga. Gladys Wanga nilikuwa nasikia anataka kuwa running mate wa Ruto. Zaidi nimefanyika. Yaani broad based imekuwa nini?
Kindiki.
Tena narudi governor. Na nakuambia Nyawang'aya, Homa Bay pia ni moto. Homa Bay kila mtu atasema tu ni one term, one term. Kwa sababu Nyawang'aya kazi anajua sana ni kununua goons, kuthreaten watu na matusi. Na wiki moja kama mganga. Hiyo ndio anajua. Yeye akianza kutusi Orengo anarudi kwa Millie Odhiambo. Millie Odhiambo amemkanyaga, amemshinda na nguvu saa hii. Wacha nikuambie, Oyugi Magwanga anaenda kuwa governor wa nini Homa Bay. Saa hii hatutaki mama. Nikirudi nikitoka hapo nirudi kwa nini kwa mambo ya finance bill. Mimi naacha niwaambie kitu moja. Bwana, msipochunga hii finance bill ikipita, Wakenya tutaumia. Kama saa hii peke yake Mkenya analia, Mkenya mwenyewe mwenye anasema tu tamu hapa. Ukitoka hapa nakwambia kidogo nisaidia hata na 100 niende ninunue sukuma. Mimi ukikuja kwangu mtu wa tuta mnaniomba 100, nitakupiga ngumi. Sisi tunajua 2027 Ruto lazima aende nyumbani. Hata kama tutakufa Wakenya tubaki watoto wetu peke yake. Ruto lazima aende nyumbani. Bwana, mimi huwezi kuja kuniambia ati two term. Wewe mwenyewe huna kazi. Wewe mwenyewe unatembelea kiatu moja. Wewe mwenyewe uko na sweta moja kama mganga. Mwenyewe unatembelea patipati. Wewe mwenyewe kwenye uendi.
Hey, shida ni mingi.
Imeharibika.
Peana hii imeharibika.
Hii.
Ijaharibika.
Mr. Speaker, hasira ndio inafanya naangusha hizo vitu. Mateso ninafanya.
Focus, focus.
Oh, yeah. Sawa. Pole Mr. Speaker. Mr. Speaker, unajua ni kitu inauma sana. Unapata mwanaume mwenye ambaye ako na 30 years, ako na 40 years, 50 years, ako na mtoto. Bado unasikia anasema Ruto 10 bila break. Ndio mwanaume mwenyewe wakati alikuwa anapiga kura, Raila mwenyewe alimshinda kuweka. Sasa huyu Ruto ndo ataweka. Hata huyo chairman mwenyewe anasema Ruto hakuna pale anaenda. Huyu jamaa alikosa kupigia Raila kura na kupita. Watu wako na nooks, hawezi pitisha president. Wao watu hawezi pitisha president. Hao watu kitu unaweza wapatia wafanye. Maybe umwambie panga goons, kimbiza mtu, threaten mtu, yeye anaweza fanya. Ama aende ufanye kitu mbaya. Hiyo peke yake. Hiyo ukiambia mjaluo wetu ataamuka mbio, lakini kupiga kura hawezi piga. Mimi najua kabla naweza piga kura ni Mkamba, Mkikuyu, Mluya, Mkale, lakini Jaluo ni bure. Jaluo ni bure, mdomo mingi tu. Pa, pa, pa. Ingekuwa mdomo inapiga kura, Raila angekuwa president mara 10. Lakini mdomo wenu inafanya haizi kuwa president. Hata 2027 Ruto watu watakudanganya kirosekao. Siku ya kupiga kura wanaenda kuangalia mafurumbanya. Wanaangalia watu wanaako nyama kwa osia. Bwana, dakika moja namalizia. Namalizia dakika moja. Mr. Speaker, hii jamii yetu haiwezi piga kura, ni mdomo mingi. Hata nywele sosu huyu.
Nywele sasa hata ID yake ni ya huko kwao na anasema Ruto atapita. Usiku atapiga kura saa ngapi? Na hakuna mtu mwoga kama Nywele Sosi. Nywele Sosi ukimstua tu hivi mbio na kulialia kama mwanamke. Wewe unaweza pitisha president mgani? Bwana, tusidanganyane hapa, Ruto ni one. Ruto ni one. Asante, Mr. Speaker.